Wapinzani tujikite kwenye jambo moja. Nashangaa kuona wanasiasa wenzangu wanaingilia masuala ya deni la taifa, deni la taifa. Deni la taifa hata ukilijua wewe halitakusaidia kitu. Sisi tunachotaka mabadiliko ya taifa letu, na tunahitaji katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Kwa sababu sasa hivi wewe hata kama ukifuatilia hili deni, nimeshangaa kuona Mheshimiwa Zitto Kabwe anaingilia masuala ya deni la taifa, deni la taifa. Hizo nyimbo zipo tangu enzi za kale kwenye masuala ya madeni ya taifa. Sisi sasa hivi kama wapinzani kweli tusimamie masuala ya katiba mpya, tusimamie tume huru ya uchaguzi ambayo ndio kilio kikubwa kwa Watanzania, kwa sababu tunataka haki ya demokrasia, tunataka haki ya uchaguzi, tunataka kila mtu asimame kwenye mstari. Lakini ukiingilia masuala mengine, mnaliacha hili la katiba, mnaliacha hili la tume huru ya uchaguzi, hapo tutakuwa sisi wapinzani hatuwatendei haki wale ambao wanahitaji mabadiliko. Nashindwa kuwaelewa sana viongozi wenzangu, wanasiasa wenzangu, wanasahau yale ambayo wananchi wanayahitaji, lakini wanaingilia masuala ambayo hayawahusu. Kuliingilia swala la deni la trilioni 78, hilo ni mambo ya CCM na serikali yao. Kama wao wenyewe wanasutana, wasutane wao wenyewe. Itakuwa ni sawa kama kuingilia kesi ya mume na mke ndani ya nyumba. Mwisho wake wewe utapata aibu, mwisho wake wewe utadhalilika. Hao lao ni moja. Wache wapambane, sisi tupambanie masuala ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpya ambayo rasimu ambayo ipo, na tupambanie tume huru ya uchaguzi. Haya mambo yote yatakuwa yameondoka. Lakini tukianza kuingilia, linaanzishwa hili, linaanzishwa hili, linawekwa hili, alafu na sisi wanasiasa tunaacha yale mambo ya msingi, hapo tutakuwa tunayumba katika mabadiliko ya kisiasa na sisi wapinzani. Kwa hiyo wapinzani lazima tusimamie lile linalotakiwa na wananchi. Tusianze kuingilia mambo ambayo yanaanzishwa na wana CCM. Sisi tuanze kudai haki ya katiba yetu, tudai tume huru ya uchaguzi. Hapo ndio tutafanya jambo la msingi. Lakini nawaona wanasiasa ambao wanafanya mambo mimi nashindwa kuwaelewa. Kwa hiyo lazima tusimamie haki ya msingi ya kudai katiba ambayo Watanzania wana hamu na katiba mpya. Lakini tukikaa wanaanzisha bungeni mambo yao CCM, lile bunge ukiliangalia ni bunge la upande mmoja lile bunge. Kwa hiyo na wewe ukiingilia mambo ya ndani ya lile bunge utakuwa basi, kwa sababu pale asilimia kubwa ni wabunge wa chama tawala ambacho ni CCM. Hakuna kambi rasmi ya upinzani mle ndani ya bunge. Kwa hiyo linapotoka mle jambo mle ndani ya bunge, wewe unakuja kulizungumzia huku nje, haujengi vyama vyako. Sisi tunatakiwa tujikite kwa ajili ya kujenga vyama vyetu na kudai katiba mpya na kudai tume huru ya uchaguzi. Ndugu zangu, naomba sana, na nyinyi wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi kwenye hili kwamba lazima Watanzania wana kiu ya katiba mpya, wana kiu ya tume huru ya uchaguzi, wana kiu ya demokrasia bora. Hiyo ndio Watanzania wanahitaji. Chuki binafsi zinaleta shida katika taifa. Ukishakuwa kiongozi, wewe unatakiwa usimamie kwenye uzalendo. Uondokane na chuki binafsi kwamba mimi yule bwana alinitendea hiki, alinifanya hivi, alinitumbua, alinifanya hivi, kwa hiyo kwa sababu amefariki, amefanya hivi, amefanya hivi. Hiyo hatuwezi kuvuka na hatuwezi kuivusha taifa letu. Mfano mzuri, ndugu waandishi wa habari, nyinyi wenyewe mnajionea kinachotokea pale bungeni. Wanalishupalia deni la serikali ya awamu ya 5 wakati kulikuwa na deni wa serikali ya awamu ya 4. Lakini leo wanalikimbilia, na tena huyu anayelizungumzia ni mtu ambaye alitumbuliwa. Nimetoa mfano hapa. Siku wakati Mheshimiwa Nape anaondolewa kwenye uwaziri, alikimbia akaja akasimama mbele ya waandishi wa habari kwa ukali. Ndio nasema ndugu zangu, uongozi ni zamana na uongozi ni mbio za vijiti. Wapo Watanzania wengi. Mimi nafasi yangu leo mwanaharakati mzalendo naitwa Kingunge Ngombale Mwiru, lakini wapo kina Ngombale wengine, wapo watu wengine watakuja kusimama kama mimi kwa ajili ya kuisimamia nchi yangu na kuambia ukweli wa Tanzania, na hata serikali inapokosea lazima nikosoe bila kujipendekeza kwamba nizungumze hivi ili nipendwe, niteuliwe kwenye nafasi mbalimbali. Nasimamaga ukweli, na nyinyi wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi. Nasimamaga kweli. Wazee wakiongea vibaya kwenye majukwaa na wasema, naambia wazee ni hazina ya taifa, vijana ni hazina ya taifa. Wote sisi ni letu moja. Lazima tushikamane. Wazee wanatutegemea vijana, vijana tunategemea wazee. Sasa mzee anaposimama kwenye jukwaa akaongea mambo ya kutaka kuharibu taifa au kuwachonganisha Watanzania na serikali ikuwepo madarakani, hiyo mimi lazima nisimame. Na ndio ile nalisimamia leo la ukweli Kwamba Mheshimiwa Nape anataka kuigawa CCM, Mheshimiwa Nape anataka kuigawa serikali, kwamba serikali sasa ya CCM ionekane na makundi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi watendaji ambao wapo ndani ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Samia Suluhu Hassan yuko vizuri kabisa, anaonyesha uzalendo katika kufanya kazi, anaamua kufanya nao kazi wale ambao wameachwa na mtangulizi wake, yupo nao. Wapo mawaziri wengi tu tunawaona, wapo wengi tu, lakini sasa huyu analolileta hili anashangaza watu. Mheshimiwa Nape ni kaka yangu, lakini kwa hili kulianzisha kwamba kulifuatilia hili deni la serikali ya awamu ya tano wakati umeacha deni la serikali ya awamu ya nne, kuna nini hapo maana yake? Hata mtoto mdogo anaelewa kwamba Nape inawezekana ana chuki binafsi kwa serikali ya awamu ya tano. Ni lazima tusimame kwenye uzalendo, ndugu zangu, tuache maslahi binafsi kwa taifa, kwa sababu analozungumza yeye ni maslahi ya kwake binafsi, ili mradi tu kwamba yeye aonekane kwamba yeye ni bora zaidi. Serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan amuone kwamba Nape yeye ni mtu bora zaidi, anayesema serikali ya awamu ya tano. Hapo hatuwezi kufika na hatuwezi kuwa wazalendo katika taifa. Mheshimiwa Nape anatakiwa asimamie uzalendo, lakini mambo ya kufukua makaburi, maana mimi nasemaga hapa anafukua makaburi, Nape anafukua makaburi. Unapolitaja deni la taifa la serikali ya awamu ya tano, unaacha deni la taifa la serikali ya awamu ya nne ambayo muiano wake ni mdogo sana. Kwa nini tufike huko? Hapo tunaligawa taifa, hapo tunaigawa chama chao cha CCM kinaweza kigawanyika kwa kupitia Nape Nnauye kwa kauli yake. Kama nilivyosema mwanzo, anaposema lichunguzwe, hii ni dharau kubwa sana, kwa sababu atakuwa anawachunguza Mama Samia Suluhu Hassan naye alikuwemo kama makamu wa rais. Sasa hivi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwepo katika serikali ya awamu ya tano. Hiyo ndio mimilio. Alikuwepo Philip Mpango, makamu wa rais sasa hivi, mheshimiwa alikuwepo. Sasa anaposimama yeye lazima tuangalie deni hili limeendaje, deni hili. Mimi nilizani angeanzia ni madeni yote ya kuanzia serikali ya awamu ya nne, tuiangalie yote pale, Watanzania tungemuelewa. Lakini kama anasimamia tu deni ambalo Mheshimiwa Magufuli alikuwepo, yeye ndo analishupalia kwamba liangaliwe liangaliwe, mimi hapo tunatengeneza mashaka na wanasiasa. Wanasiasa inatakiwa tuondoe mashaka kwa wananchi, tusionekane sisi ndumila kuwili. Mwanasiasa inatakiwa unakuwa na msimamo, lakini kwa sababu yule hayupo, serikali nyingine imeingia, uongee hivi ili uonekane kwamba unamsakama yule ambaye ameondoka madarakani na tena marehemu. Leo nasema serikali yake ya awamu ya tano ichunguze ile deni limeendaje endaje. Haiko hivyo. Na mimi ameongea juzi kwamba kila kitu kiwekwe wazi. Nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Nimelianzia mimi kulizungumza kwamba tumekuta hela zimekuja hela za corona, zimekuja hela za nini. Nikasema hili swali liwekwe wazi. Lakini uwazi huo sio huo wa kuchunguzana madeni yaliyopita. Tuwekene wazi kwamba hela hii kweli tunajenga barabara, tunajenga zahanati, tunajenga nini. Lakini uwazi niliozungumza mimi sio huu wa kuanza kuchunguzana. Hii itatuletea shida. Hii itatuletea shida. Hii itatuletea shida, Mheshimiwa Nape. Natakiwa tusimame pamoja, tuachane nayo tupite. Kwamba tukitaka kuchunguza tuchunguze yote. Serikali ya awamu ya nne, kama waandishi wa habari mlivyoniuliza swali, mbona ilikuwa na deni hili na hili ilikuwa deni hili, haijatofautiana sana. Kwa nini yeye huyu bwana alishupalia deni hili? Kama ninavyosema, hasira ni hasara. Siku zote wanasemaga hasira ni hasara. Inaweza kukuharibia kwa tasnia ya kisiasa. Nape ni kakaangu. Tumetoka wote mkoa mmoja, tuko wote, lakini kwa hili amepotoka. Mimi napendaga usimamo wa kweli. Kama mnakumbuka hata uchaguzi uliopita wa mwaka 2015 niliwasema kweli wazee wangu, na niliwaambia mnalolifanya sio. Niliwaambia wazee wangu, kwa sababu wazee ni hazina na wanategemewa katika taifa. Unapotoka kwa umri wako, watu wanaamini na kauli yako. Kwa umri wako hata ukiongea uongo, wananchi watakuamini. Watasema kama mzee huyu alikuwepo huku, amekaa miaka 60 ndani ya chama hiki, leo anatuambia kwamba hiki chama si chama tawala, ni chama twawala. Pale Watanzania wataelewaje? Na nililizungumza hilo uchaguzi wa 2015, nikawaeleza ukweli wa Tanzania.
Na nyinyi wenyewe klipu mnazo. Nilizungumza kwamba jamani, sisi tunategemeana. Vijana wanawategemea wazee na wazee wanategemea vijana. Sio tunategemeana.